Gilly Bonny Online TV.
Katika mkoa wa Dar es Salaam, na hasa swala la wavamizi wa ardhi katika mkoa wa Dar es Salaam. Migogoro imekuwepo kwa muda mrefu na jitihada zimefanyika za kutatua migogoro hii. Mimi ni shahidi, nimepita katika majimbo yote ya uchaguzi kusikiliza kero za wananchi. Kubwa ni migogoro ya ardhi, kubwa ni uvamizi wa ardhi. Nataka niseme nanyi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza, kuvamia ardhi ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Ni kitendo ambacho hakikubaliki katika jicho la kisheria na kibinadamu na mila za desturi. Kuvamia ardhi ni kama mwizi, si tabia nzuri. Na katika hili niwaambie, serikali hatuko katika kuwalea wavamizi wa ardhi. Na watangazia, narudia tena, serikali haitakuwa sehemu ya kuwalea wavamizi wa ardhi katika mkoa wa Dar es Salaam. Upo ushahidi wa maeneo mbalimbali. Nilipofika kulifanyika uamuzi wa miaka ya nyuma. Watu wanavamia, wakishavamia mahakama mpaka rufaa zinatoa uamuzi, anatafutwa dalali, wanaambiwa ondokeni, wanasema tukae tuongee. Kuna maeneo matatu kumefanyika hivyo. Wazo kulikuwa na wavamizi zaidi ya 4,000. Unaposikia cha Simba, cha Tembo, wamevamia tu eneo la Wazo la kiwanda, wakaanza kujenga. Wameshindwa kesi mahali kote. Huruma ikaja, walipie. Nafurahi kwamba wameendelea kwa kasi kulipia. Na mtu ambaye hatolipia huyo aondoke yeye mwenyewe, maana keshashindwa hiyo suluhu. Nilienda mwenyewe, nilimtanguliza DC wa Kinondoni akawaeleza, nikaenda mwenyewe nikawaeleza. Kwa hiyo sisi wale waliolipa wataendelea, watakuwa wamerasimishwa. Ambao bado mwenye eneo ambayo ni kiwanda cha Wazo kitataka eneo lake. Kwa hiyo ni uamuzi uliofanyika huko nyuma. Kulikuwa na eneo la Nyakasangwe, nako wakavamia maeneo, mahakama zikaamua, tume zikaamua, lakini ikaonekana basi na wenyewe warudishe gharama. Kulikuwa na eneo linaitwa kwa Somji, wavamizi zaidi ya 479 walivamia, lakini ikaonekana basi tukae nao warudishe. Ulikuwa uamuzi wa nyuma, lakini mimi nilikuja kusimamia hao maamuzi. Na tamka hapa kwamba kwa Somji swala limeisha. Wazo ni kama mgogoro umeisha kwa sababu maelekezo ni kulipa na wanalipa. Nyakasangwe zoezi linaendelea. Tukimaliza hapa tutatenga nafasi ya kwenda kujua linaendeleaje, lakini wanalipa. Sasa baada ya hapo, hawa ni maamuzi ya nyuma, wakaona kwamba ni staili hii ndio tunaweza kwenda nayo, kwamba tuvamie, mwisho wote tupige kelele, serikali ije tuokoe, tukae na mwenye eneo. Nimesema hapana. Tabia hii tukiendeleza itajenga utamaduni, itaenda kupoka haki za watu, tutatengeneza bomu kubwa. Sheria zipo na lazima ziheshimike. Na katika hili niwaombe viongozi wenzangu, tunapopewa nafasi ya kusimamia mambo haya ya sheria, Beba wajibu wa kusimamia hizo sheria. Mhalifu hatakupenda. Swala hapa, dhamira yako ikuongoze utende haki. Usimwonee mtu, lakini simamia sheria. Maana wakati mwingine katika usimamizi wa sheria hutajiki kupendwa na watu wote. Sasa tukichanganya hivyo vitu, unaijua sheria kwamba huyu ni mvamizi, halafu unabaki kwamba hivi nikisimamia sheria si watanichukia? Hapana. Ndio maana kazi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa ni kuhakikisha kwamba pana amani na utulivu. La pili, watu wanaheshimu taratibu na sheria zilizopo. Bila hivyo kungekuwa holela tu. Kwa hiyo sheria ni pamoja na mtu kutokuvamia eneo la mwenzake, na likivamiwa maana yake usalama unakuwa hatihati. Kwa hiyo tutasimamia. Sasa imezuka tabia nyingine ya maeneo yafuatayo. Walienda Boko, eneo la mtu alihushumu, wakalivamia, wakaanza kuchimba madini, kokoto, sijui nini, wanachimba. Wameenda Mbweni Mpiji, wavamizi zaidi ya 270, vilikuwa viwanja 20,000 vya Wizara ya Ardhi, wakalivamia. Wameenda Goba kwa Ephraim Mwakatuma sijui, wakavamia watu 70, wanamtoa yule na familia yake. Temeke kuna wavamizi wamevamia 100 eneo la NCCF. NCCF pia Mtoni wamevamia, Uvikuta wamevamia, Kigamboni Nunge kule eneo la Wizara ya Afya wamevamia, Kichangani Kibada wamevamia, wako 158, 88. Kwa hiyo hawa wavamizi wanapoambiwa Mabwepande, eneo kubwa la NCCF wamevamia, eneo la DDC, mkurugenzi yuko hapa, wamevamia ekari 1931. Nikaunda tume, imekuja na mapendekezo 19, wakasema yatekelezwe. Nimpongeze mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ameyasimamia, wameenda vizuri. Eneo la NCCF sasa mmelishughulikia vizuri, na maeneo mengine bado DDC nataka nikalione, ni tuwajue hao. Lazima maeneo haya yawe wazi. Tumeenda Ilala huko Mbondela, Mpondole, Mpondole watu 188, ekari si 27 wamefika tu, mtu ana haki yake, wamevamia. Mahakama imetoa hukumu dalali. Nikaenda nikaambia, jamani, hapa mmevamia, sawa, mna document? Hawana. Sasa dalali huyu tumfanyeje? Mbona sisi tunaona tuko sawa tu. Mahakama wakajitokeza mabushiloya wakawapeleka mahakamani. Wameshindwa siku mbili tu. Na sisi serikali tunafungwa mikono. Kitendo cha kuendekeza bila kuwasapoti hawa, nyie ni tatizo. Tukaa hapa siku 14 kwa huruma, jamani ondokeni. Lakini hawana nyumba hasa. Ni vinyumba vya kushikilizia. Tufanyeje? Juzi dalali na mahakama wameenda wamewaondoa. Kule Mbweni niliwakuta pale, nyie mna document? Hatuna. Kwa nini mko hapa? Eneo hili tulidhani bustani. Kwa hiyo wakaondoshwa. Lakini huruma niliyoifanya tukasema hawa wanaonekana wanapenda sana hili eneo. We bwana kamishna, Unapotengeneza viwanja usitengeneze vikubwa vikubwa, tengeneza vidogo vidogo na wenyewe wanunue. Sasa wakaondoka na wameanza kununua. Kwa hiyo hakuna eneo tutaliacha. Goba wameenda wameambiwa kesi, jamani, hamna kesi hapa, mwenye eneo ni Ephraim. Hawataki. Watu wako 70. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa anatoa ushirikiano, anawaelimisha muondoke, wanaenda kumchomea nyumba. DC akaenda pale. Sasa natangaza. Moja, kama mwananchi yoyote umevamia eneo na unajua umevamia na huna document, ondoka. Ondoka katika eneo hilo. Uvamizi ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Huwezi wewe ukachukua haki ya mwenzako. Ndio maana kuna sheria na taratibu za kumiliki ardhi. Kwa hiyo kila mmoja ambaye hana document, umevamia eneo la taasisi, maeneo ya NSSF, kama huko si Tuangoma, sijui wapi Mtoni, ondoka. Mabwepande kuna eneo la NSSF. Muwe watulivu wakati halmashauri na NSSF wanashughulikia eneo hilo. La pili, unapotaka kununua kiwanja fanya search. Haiwezekani tu ukakurupuka tu ukanunua tu kiwanja bila kuangalia. Mbona utaratibu uko wazi? La tatu, mamlaka za serikali za mitaa, msiwe sehemu na usimamizi wa uuzaji holela ardhi zinazoleta matatizo. Mimi nimeona kule mjumbe wa shina eti anauza ardhi, anaandika tu pale mimi nini, ana muhuri anagonga. Hapana, haiwezekani. Hatuwezi kuuza ardhi hivyo, itatuletea matatizo. Kwa hiyo sio kila mtu atauza ardhi. Kwa hiyo kila anayenunua ardhi ajiridhishe. Lingine, makampuni yale yanayorasimisha ardhi na yenyewe asiwe sehemu ya matatizo ya kurasimisha ardhi katika maeneo yenye migogoro. Kwanza, kwa ziara zangu nilizopita huko Ubungo wapi, mnadaiwa hela. Ukienda Temeke, ukienda Ubungo, ukienda wapi, ambia kulikuja kampuni hapa ikatuchangiza sijui 150,000, sijui laki ngapi, wameondoka, hatuletei hati. Utaratibu, kila kampuni itakao kwenda kurasimisha ardhi, ripoti kwa mkuu wa wilaya, nenda kwa mkurugenzi, jitambulisheni, kwa sababu hatutaki kurudi katika migogoro ya ardhi. Lakini pia wamiliki wote wenye maeneo makubwa, wenye viwanja, watu binafsi, lindeni viwanja vyenu. Msiache wajibu mkaiachia serikali. Wewe una kiwanja, hata kuweka tu mawe, kuweka tu mipaka ikajulikana, hutaki, unataka serikali iendelee kukulindia. Mataasisi haya makubwa, mmeshika maeneo mengi kwa ajili ya uendelezaji, uwekezaji. Wakati serikali tunaelekea kushughulikia migogoro hii na kuimaliza, kila eneo mchukue wajibu wa kulinda maeneo yenu. Weka kajumba kamlinzi.
Weka fensi. Mtu anaona aibu kuingia ile eneo. Yeye anaona tu pori, anaona tu nyasi zinaota tu, miti inaota tu. Anaanza anabipu, anaweka kwanza kibanda cha bati, anasikilizia. Unaendaga kule kwa mwaka kwa mwaka mara ngapi? Anaanza kukata, anaanza kuuza kwanza. Yeye mwenyewe bado yuko kwenye kibanda cha bati. Anasema mimi niko hapa, nilikuwa nakaa huko, ndo najiandaa kurudi kwetu kijijini. Naomba ili eneo tu nimekaa hapa ili nisimamie kuliuza. Analiuza, kumbe sio yeye. Mwenyeviti wa serikali za mitaa, mheshimiwa, nimekupa nafasi ukae hapo kwa sababu na kazi kubwa. Kila ninaloliongelea hapa linawahusu nyinyi, mkasimamie. Lakini pia kamati za ulinzi na usalama, tutimize wajibu wetu. Pongeze jeshi la polisi, Kamanda Muliro na wenzako kwa kazi kubwa mlioifanya Goba. Tunawategemea sana. Mtu anaenda kuchoma nyumba ya mwenyekiti wa mtaa. Kwanza mwizi wa ardhi ndio jina zuri, au sio? Halafu pamoja na uhalifu wake anaenda kuchoma nyumba ya mwenyekiti. Lazima sheria ichukue mkondo wake. Nikushukuru DC kwa uharaka wako na kukemea jambo hili. Kwa hiyo kamati za ulinzi na usalama maeneo yote mkasimamie. Maafisa ardhi nimewapa nguvu. Bainisheni maeneo yote yenye migogoro ya uvamizi wote, mimi na wakuu wa wilaya tutashughulikia. Wavamizi kokote mliko wa ardhi, kazi imeanza. Kokote ulipo unaponiona leo niko live, umevamia eneo la taasisi, umevamia kiwanja cha mwenzako, unakaa tu hapo na kuona, uondoke. Dar es Salaam oye! Hakuna mtu atabaki salama. Hakuna mvamizi atabaki salama. Tunataka haki itendeke. Unapomfanyia wewe umevamia leo, utachelewa kujenga, na wewe ukivamiwa utajisikiaje? Kwa hiyo ndio usimamizi wa sheria, na sheria ni msumeno. Hatuwezi kuacha swala hili. Hatutokuwa tumemsaidia Mheshimiwa Rais. Haiwezekani aniweke mimi mkuu wa mkoa, hakuweke wewe mkurugenzi mkuu wa wilaya, halafu migogoro yote ya ardhi inaendelea Mheshimiwa Rais. Sisi hatutakuwa hatujatimiza wajibu wetu. Lakini na furaha kwamba toka nimeingia Dar es Salaam na wakuu wa wilaya na wakurugenzi, kuna migogoro tumeishughulikia vizuri ambayo ilikuwa kero katika mkoa wa Dar es Salaam. Tumetangaza migogoro, si Somji imeisha, Boko imeisha, Mabwepande inaenda kuisha, Mbweni imeisha, Mbondele huko sijui imeisha. Sasa pale Gongo la Mboto wapi? Pugu, kuna mtu pale wamevamia eneo la mtu. Kama wananisikia waanze kuondoka. Mabwepande huko ambao bado mmebaki baki, nunua ardhi katika njia nzuri, miliki ardhi katika njia nzuri. Tusipende kuvamia. Na simama kinyume kabisa na wavamizi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba mnachokifanya sio halali hata kidogo katika jicho la kisheria na kibinadamu pia. Kwa hiyo naomba nieleweke, ni mkuu wa mkoa ambaye kila nikipita natafuta wavamizi. Yaani hilo ndio litakuwa kazi yangu kubwa. Mahali popote nikija kwenye ziara niambie hapo wamevamia. Imeisha hiyo. La mwisho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.